Watu wengi tunaamini kwenye kuongea. Ni mara chache tunapoamua kukaa na kusikiliza. Lakini ukweli ni kwamba mara nyingine kuna nguvu zaidi kwenye kusikiliza kuliko kuongea. Kwa hiyo, jifunze kusikiliza kwanza kama unataka usikilizwe. Jifunze kusikiliza kama unataka watu wakuelewe. Jifunze kusikiliza kama unataka watu wakuamini. Jifunze kusikiliza ili ujue yupi umwamini na yupi uendelee kumpa muda wa kumchunguza. Endelea kusikiliza kama bado unataka kuendelea kujifunza. Mara nyingine unafungua milango zaidi unapoamua kukaa kimya na kusikiliza kuliko pale unapoamua kuongea bila kusikiliza upande wa pili unasemaje. Jifunze kusikiliza ili ujue namna ya kuchagua kitu gani ukiseme na kitu gani usikiseme. Jifunze kusikiliza ili ukae kwenye control. Sio kila neno unalosema linakupa nguvu. Neno moja tu linatosha kupoteza ushawishi ulioujenga kwa miaka mingi. Jifunze kusikiliza kabla ya kuyasema yote ulionayo moyoni. Kama huna mtu wa kumsikiliza, jifunze kuisikia sauti inayosema ndani yako. Ipime, na kama hauiamini, usiruhusu ikatokea kwenye mdomo wako.